بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uislamu na siasa tulizungumza Ijumaa iliyopita ahamiyatu sidq, umuhimu wa ukweli. Kwa nini? Kwa sababu siasa zinampelekea mtu kwenye uongozi, na uongozi ni kiongozi. Waraidu la yakdhibu ahlahu, hadithi nasema na kiongozi hadanganyi watu wake. Tukaona msimamo wa ukweli na Uislamu jinsi ulivyozungumza ukweli. Leo kwenye mfumo huo huo tunaangalia khuturatul kidhbi wa atharuhu sayyi'a, hatari ya uongo na athari zake mbovu. Na tulipozungumza ahamiyatu sidqi, umuhimu wa ukweli, ukweli ambao ni shamil, uloenea, ukweli utakiwao kwa yoyote. Na tukizungumza hatari ya uongo na athari zake mbovu, ni uongo kwa pande zote. Usiwe na mtazamo wa uongo kwa upande mmoja, uongo kwa kila upande. Sitaki ni salsili kwenye nini na nini, kwenye yote, lakini chukua moja. Hatari ya uongo na athari zake mbovu kwangu mimi ninayezungumza, basi sasa peleka kote. Kwa hivyo tunazungumza hatari ya uongo na athari zake mbovu. Waislamu watukufu, uongo ni nini? Uongo ni mukhalafatul qawli lilqawli, ni neno kukhalifu neno. Uongo ni neno kukhalifu neno. Wa huwa khilafu sidq, na uongo ni kinyume na ukweli. Walkidhbu yahdi ila alfujur, na uongo humpelekea mtu kwenye uovu. Walfujuru yahdi ila nar, na uongo humpeleka mtu motoni. Kipimo kwangu na kwako. Wailun likulli affakin athim. Sikia Qurani inasema 7 Aljathia, kuangamia kutamthubutikia kila atungaye uongo mwenye chungu ya madhambi. Wailun likulli affakin. Angalia 28 Ghafir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab, hata kusema kadhib. Hakika Mwenyezi Mungu hamuongoi ambaye akeuka mipaka sana, kadhab, muongo.
Kwa maana muongo sana. Ukitaka kwa lugha ya nguvu, hata kama haiko kwenye vitabu, naweza kusema jirongo. Mafomu, Mungu hamuongoi mtu ambaye ni mwenye kukeuka mipaka sana, jirongo, muongo sana. Sikiliza kipimo sana. Twaitimbia mikondo kwa mbali. Uislamu wazungumzaje na siasa, na Uislamu na mafungamano gani na siasa? Shika umuhimu wa ukweli kwanza, shika hatari za uongo na athari zake mbovu. Mungu kasema katika 105 Suratun Nahl, innama yaftari lkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, hakika yule anayezusha uongo ni wale ambao hawaamini aya za Allah, wa ulaika humul kadhibun, na hao ndio waongo wa kweli. Sasa hapa tuliwazike na maneno ya Ibnul Qayyim, tuangalie yako mbali na mfumo siasa yetu na Uislamu. Ibnul Qayyim Al-Jawziya rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Miftahu Dari Saada juzu ya pili safha 73 asema hivi: alkidhbu mutadhamminun lifasadi nidhami alalami, uongo umekusanya ufisadi, uharibifu wa nidhamu ya dunia. Uongo umekusanya uharibifu wa nidhamu ya dunia, kwamba nidhamu ya dunia huharibika kwa uongo. Wala yumkinu qiyamu alalami alayhi, na haiwezekani ulimwengu kusimama juu ya misingi ya uongo. La fi maashihim, si katika maisha yao ya dunia, wala fi maadihim, wala maisha yao ya akhira. Bal huwa mutadhamminun lifasadi almaashi walmaad. Sikiliza maneno helwa ya nani? Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Bali imedhamini ufisadi wa maisha ya mtu ya dunia na maisha ya mtu ya akhira, uongo. Wa mafasidul kidhbi lazimati lahu, na ufisadi wa uongo ulolazimika nao, maalumatun inda khassati nnasi wa amatihim, wajulikana kwenye watu haswa na watu wote. Uongo wajulikana kwa watu haswa na wajulikana kwa watu wote. Kaif, vipi isiwe hivyo? Sikia Ibnul Qayyim, wa huwa manshau kulli shar, nao uongo ndio matokeo ya kila shari. Kila shari utakuta uongo ndio ulosababisha hao mashari. Tembea kote, sehemu zote, pahala penye shari, jua kwamba msingi wake ni uongo. Wa fasadul a'dha'i lisanun kadhubu. Sikia Ibnul Qayyim, na kuharibika kwa viungo vya mtu, kwa maana mtu yeye mzima kuharibika, lisanun kadhubun, ni kuwa na ulimi wa uongo. Wakam uzilat bilkidhbi, Ibn al-Qayyim endelea, wakam uzilat bilkidhbi min duwalin wa mamalikin, ni mara ngapi uongo umeondosha nchi na kuondosha utawala. Watawala huondoshwa kwa sababu ya uongo. Nchi, mapinduzi haya na haya hutokea kwa sababu ya uongo. Wa khuribat bihi min biladin, na yamebomoka, yamebomolewa kwa sababu ya uongo majumba. Wastulibat bihi min ni'amin, zimenyakuliwa neema chungu mzima kupitia kwa uongo. Wataqatta'at bihi min ma'aishin, yamekatika maisha mazuri kwa watu kwa sababu ya uongo. Wafasadat bihi masalihun, maslahi yameharibika, hakuna maslahi, mambo tu kuharibika haribika kwa sababu ya uongo. Waghurisat bihi adawatun, ukamezwa uadui, uadui tu kila pahala, kila sehemu ni uadui tu kwa sababu mmea wa uongo. Waqutiat bihi mawaddatun, yakakatwa mapenzi, hakuna mapenzi, si kwa yoyote, hata kwetu sisi Waislamu. Billahi alaikum, na tuko katika sayyidul ayami fil usbuh, tuko katika siku takatifu tukufu katika wiki, hatupendani. Na ambaye usema twapendana asimame hapa baada ya swala ashike mic akasema twapendana, biri mafumu. Hatupendani sisi Waislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uongo. Waftaqara bihi ghaniyun, Amefukarika tajiri kwa sababu ya uongo. Sikia, si uongozi tu kwanza, angalieni mambo nyuma kwanza mpaka mufikie patakiwapo kufika kwa misingi itakiwao. Wadhalla bihi azizun, amedhilika aziz. Ni kweli mtu wa azizi na heshima yake akadhilika, akadhilika, akadhalilishwa kwa sababu ya uongo. Wahatakat bihi masuna, cha kuhifadhika kikafunguliwa wazi, ikawa sasa ni cha kuaibishwa. Warumiyat bihi muhsana, akatuhumiwa alohifadhika. Mtu amehifadhika akatuhumika. Nkweli si kweli? Bado wajua hasijaingia kwanza. Baada ya hapa ndio akipenda Mungu. Haya, mtume kafanya vipi siasa? Akipenda Mwenyezi Mungu. Nkweli hutuhumiwa? Utatuhumiwa kwa uongo. Kwa uongo utaitwa mwizi. Kwa uongo utaitwa mzinifu. Kwa uongo utaitwa mambo chungu mzima. Na watu wako kwenye kuamini uongo kuliko kuamini ukweli. Ndio zama zetu hizi za akhiri zamani. Mkweli ndiye muongo, muongo ndiye mkweli. Ukitaka ufafanuzi nenda katika juzi ya 3 Alamul Muwaqqi'in ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi, aliposema yushaku an tasira al-jahlu ilma wal ilmu jahla. Kumekurubia sasa ya kuwa ujinga ukawa ndio ujuzi na ujuzi ndio ujinga. Mkweli ndiye muongo na muongo ndiyo mkweli. Nasalullah salam. Acha vitabu viendelee kusema. Wa khalat bihi duwarun wa qusurun, kwa uongo majumba na makasri yakawa matupu. Yakawa matupu. Mara nyumba familia nzima ikawa tupu, haina yoyote kwa sababu ya uongo. Sitaki ufafanuzi sana, peleka kwa akili yako kwenye maneno ya Ibnul Qayyim. Wa umirat bihi quburun, kwa uongo yakaamirishwa makaburi. Kuamirishwa makaburi, kujengwa makaburi, makaburi mingi kwa sababu ya uongo, majumba matupu kwa sababu ya uongo. Kwa nini? Kwa sababu utaambiwa nyumba fulani kuna jamaa fulani, kuna kadhaa, kuna kadhaa, kuna kadhaa. Wenye kuja hawataki injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Imekosekana kwetu Waislamu, itapatikana kwa makufara. Fa'tabiru ya ulil absar. Aya ya 3 Suratul Hujurat ingefanya kazi kwetu kwanza. Upatalo ukalichunguza ukahukumu kwa uhakika, halikupatikana kwetu kwa kafiri. Kwa hivyo kafiri akiambiwa, akipewa direction nyumba fulani kadhaa kadhaa kadhaa, akaenda ataifeka tu, aifanye kitanga na hivyo, nyumba haina mtu, makaburi ndio yameamirika. Maneno ya kina Ibnul Qayyim al-Jawziyya. Tayib, tusonge. Kisha akasema wa afsada bihi baina al-ibni wa abihi, uongo ukafisidi ukaharibu kati ya mwana na babake, mwana na baba, kukangia suhuma au husuma, kukawa hakusikizanwi mpaka baba atamani mwana afe, ama mwana hutefuta mbinu baba afilie mbali kwa uongo. Waghadha baina al-akhi wa akhihi, kukawa na chuki sasa kati ya ndugu na ndugu yake, chuki kwa sababu ya uongo. Wa ahala sadiqan aduwan mubina, akashukia rafiki kuwa ni adui alowazi. Rafiki ukamwona adui alowazi. Waradda alghaniya alaziza miskina, uongo ukamrudi mwenye kujitosa tajiri azizi mwenye kuheshimika, akarudi akiwa maskini. Wa hal muliat aljahimu illa bi ahli alkidhbi alkadhibina ala Allahi wa rasuli. Sikiliza Ibn al-Qayyim. Na je, umejazwa moto wa Jahannam isipokuwa kwa watu wa uongo waongo, tena uongo ukafikia kumzulia Allah na mtume wake, wa ala dinihi, na kuizulia dini yake, wa ala auliyaihi, na vipenzi vya Mungu, Almukadhibina bilhaqi, wenye kuikadhibisha haki, hamiyatan wa asabiyatan jahiliya, kwa more na hasira na ukabila wa kipumbavu na kijinga. Amekoma hapa Ibnul Qayyim al-Jawziyya kwenye juzu ya pili 73 katika Miftahu Dari Saada. Msomi yoyote kaifungue hapo. Hapa ni katika khuturatul kidhib, hatari ya uongo. Sikiza alhukama wasemaje. Hukama wasema vipi? La wafaa likadhubin, Hakuna utekelezaji kwa mtu muongo. Muongo mwenye sifa za uongo iloandikwa kwa Mungu kwamba huwa huu ni muongo, hana utekelezaji. Hata akikuapia Mungu takufanyia kadhaa, takufanyia kadhaa, takufanyia kadhaa, hatekelezi. Tutashika vitabu. La wafaa likadhubi. Twende. Wala sadiqan limaluli, hapana urafiki kwa mwenye kuchoka haraka. Hakuna urafiki kwa mwenye kuchoka haraka. Usifanye urafiki kwa mtu kidogo tu tayari amechoka, hawezi kufanya lolote. Wala rahatan lihasudin, na hapana raha kwa mtu hasidi. Mtu hasidi huwa hana raha. Wala muruatan libakhilin, hana murua mtu bakhili. Wala sudada lisayyi lkhuluq, hana uzuri utukufu mwenye tabia mbovu. Maneno ya hukama. Ikiwa maneno ya hukama wamepewa shindikizo na ulama, wakasemaje ulama? Al-ananiyatu tuwallidul hasada, anania huleta uhasidi. Unajua anania? Anania ni ana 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 vile mimi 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 mimi. Nafikiri katika mimbari hii tuliwahi pia kuzungumza hii ana ana haitakiwi kwa sababu hufungua milango mengi sana. Mafhumu? Ana ni mlango wa shetani. Ana khairum minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Mafhumu? Sasa hii ana ana, hata Mungu katika Qur'ani tukufu katupa namna ya sisi kuamiliana na wenzetu hata katika maneno. Sikia sana, ni ngapi katika aya na katika sura katika Qur'ani uanzilishi wake umeanza kwa sisi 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 nyiki. Uslubu ta'dhim. Inna a'tainaka al-kauthar, alikuwa anaweza kusema ana a'taituka al-kauthar. Inna anzalnahu fi lailatil qadr, alikuwa aweza kusema ana anzaltuhu fi lailatil qadr, au si? Inna inna. Nani alioshirikiana na Allah kumpa Mtume Muhammad khairi nyingi? Hamna. Lakini hii uslubu ta'dhim, ili wewe hata ukitujengea msikiti, ukija kuulizwa msikiti ule wa Rahma aliojenga nani, asema sisi ndio tuliojenga, na uliojenga ni wewe peke yako. Ili lifichike lile la kujiona kwa kuwa kila kitu mimi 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 mimi, na mimi mimi iko kwetu sisi. Wacha mimi kwa ulilolifanya ambalo makosa, sisi tuna mimi kwa tusiyoyafanya, au sivyo? Sisi tunaele mimi na hukufanya lolote. Sasa hii al-anania tuwalidul hasad, uanaana kila kitu mimi huzalisha uhasidi. Ulama, walhasadu yuwallidu albaghdha, sikia maneno, na uhasidi huzalisha bughdha. Hizi bughdha zilizoko kote kwetu kwa sababu ya uhasidi. Walbaghdhau tuwallidu alikhtilaf, na bughdha huzalisha tofauti. Ona maneno wanavyoni hayanguki. Uhasidi huzalisha bughdha, bughdha huzalisha ikhtilafu, walikhtilafu yuwallidu alfurqa, na ikhtilafu huzalisha furqa, kufarikana. Walfurqatu tuwallidu dhafa, na furqa tofauti huzalisha udhaifu. Wadhafu yuwallidu dhulla, na udhaifu huzalisha udhalilifu. Wadhullu yuwallidu halaka lumma, na udhila huzalisha kuangamia kwa umma. Wa zawala neema, na kuondoka kwa neema. Wa hulula nikma, na kuteremka nakama. Kuteremka nini? Maneno makali ya wanavyoni. Mshairi atuambia, kabla sijaingia Uislamu na siasa, na nataka siasa ya Mtume Muhammad. Je, Mtume kafanya siasa? Tutaanza Ijumaa itakayokuja inshallah, na tutaata wanavyoni wanazungumze kwa mwangaza wa Qur'ani, tujue Mtume kafanya ama hakufanya. Hapa na kutahadharisha tu, ukaambiwa njoo hebu ingie kwenye siasa, kwanza piga hisabu mezani kabla hujajichumbukiza kwenye hizo siasa. Huu ndio ushauri wangu kwako ikiwa Muislamu. Mshairi asema, la yakdhibu almar'u illa min mahanatihi, hasemi uongo mtu isipokuwa kwa sababu ya udhaifu wake. Ni mtu dhaifu, mahana ni mtu dhaifu.
Au adati sui an qillati ladabi. Si yangu hayo, angalia na tafsiri. Hasemi uongo isipokuwa kwa sababu ya utwevu wake, mtu dhaifu, mnyonge, mtwevu. Au adati sui, au mtu mwenye desturi mbovu. Au an qillati ladabi, au mtu asokuwa na adabu, ndiye mtu muongo. Kisha akasemaje? Wa iyyaka min kidhbil kadhubi wa ifkihi. Sikia maneno, na kutahadharisha wewe na uongo wa muongo na uzushi wake, kwa sababu siku zote muongo kuzusha kwake ndiko kwingi. Na kutahadharisha wewe na uongo wa muongo na uzushi wake. Falarubama mazaja alyaqinu bishaqihi, huenda mtu muongo akatanganya la usawa na shaka yake. Jambo la yaqini akalitangana na shaka, na watu wakaona ya shaka wakaiacha yakini. Sikia maneno. Wala rubama kadhaba mruun bikalamihi, huenda mtu akawa muongo kwa maneno yake. Ukanena maneno yako asali, malakun karimun fi makhbarihi shaytanur rajim fi malakun karimun fi madhharihi shaytanur rajim fi makhbarihi. Idha laqiya laqiya biwajhi Abi Bakrin wa qalbi Abi Lahab. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fi lhayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa ladul khisam. Wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika alhartha wan nasla wallahu la yuhibbu alfasad. Wa idha qila lahu ittaqillaha, usifanye hivyo, utavuruga umma wewe, utatatiza amani. Akhadhathu alizzatu bilithm, more wake wa madhambi ndio humpara. Madha yakfihi fahasbuhu jahannam wala bi'sal mihad. Mtu huu unaontosha moto wa jahannam na ni tandiko baya. Sasa mtu muongo aweza akatanganya yakini na shaka. Sikia maneno, wala rubama kadhaba mru'un bikalamihi, huweza mtu akanena uongo kwa maneno yake, wabisamatihi, na kunyamaza kwake, wabukaihi, na kulia kwake, wabidhahkihi, na kucheka kwake. Mwasemaje hapo? Mtu ataweza atakayeaminiwe avutike kwamba una habari huwa anaosema maskini nkweli, akizungumza tu asiringe boya ya kwanza kikwetu, akikachachanga, akianza kunena, akikiandika kilio. Wasemaje? Kilio chaleta athari, akileta athari? Sasa hapo venye kusikiliza kwenye kikao tusema una habari maskini nkweli, mwangalie hulia, kwa kuwa hulia kwa kite na kumbe ni muongo wa mwisho. Tutaangalia vitabu na mwangapi kwenye kufanisha yake mtu aweza si neno lolote, baada ya salamu tu akakiandika kilo kile kilo tukikavutia kwa athara, akasema hapana, hangelia maskini nkweli huonewa, hangelia maskini yule fulani nkweli ni nkosa, kwa sababu akilio. Sadaka alulama barakallahu fihim. Kwa hivyo chunga sana kabla hujasaini ntaka siasa, angalia ahamiyatul kidhb wa khuturatil kidhbi wa atharuhu sayyi'a fil fardi wa fil mujtama. Waislamu watukufu, sikia maneno, idha urifa al-insanu bilkidhbi lam yazal, ajulikanapo mtu kwa uongo hatoacha kuwa huyu mtu ladei nasi kadhaban walau kana sadika, mbele ya watu ni muongo hata akawa mkweli. Wewe ukizoea uongo uongo tu siku zote, uongo uongo siku zote, uongo tu, siku utakaosema kweli watu watafuata mkondo ule ule kwamba kwa ni muongo. Fa in qala lam tasghi lahu julasauhu, asemapo wale wale kukaa na yeye kisha hawatamsikiliza tena. Walam yasma'u minhu walau kana natiqa, hawatamsikia tena hata kama ni mwenye kutimka. Usizoeshe uongo, nena ukweli tu kwenye jambo lolote, hata ulilolishuhudia, ushuhuda wako uwe ni ushuhuda wa ukweli, si ushuhuda wa uongo. Kwa nini? Kwa sababu wasema ukweli kwa ajili ya Mungu. Tayib, alkidhbu yurdika wa in lam takhaf, uongo wa kufanya wewe kuwa muovu japokuwa huogopi lolote. Watu leo hawaogopi kusema uongo jama.
Wasidqu yunjika ala kulli halin, ukweli utakuokoa kwa hali yoyote, na watu wengi huokoka kwa sababu ya ukweli. Kwa hivyo fantiq bima shita tajid ghibahu, temka ulitakalo utapata ulilolitemka mwisho wake. Lam tubtakhas waznata mithqalin, hukunyimwa wala hukupunguziwa hata wizani wa mithqal. Ukisema ukweli, ukweli wako japokuwa ni mdogo, wallahi utakwenda kuupata mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi hapa katika dunia tunayoyafanya katika kheri ama katika shari, twaweza ya kheri tunayoyafanya tukayaona ni madogo, na ya shari tunayoyasababisha tukayaona madogo. Lakini Qur'ani Suratun Nur inasemaje? Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Weza kijineno chako kama hiki shekhe, ikawa kama kipande cha subili kuchiwa katika pipa la maji. Wasemaje hapo? Kijineno tu hukufikiria, ukakitemka tu, ukaja ukavuruga mujtamai kweli kweli. Kwa hivyo fikiria kabla hujatenda. Ndipo huyu mwingine naye sema, kadhabta wa man yakdhib fa inna jazaahu, umesema uongo hapo, na mwenye kusema uongo hakika jaza yake, idha ma ata bisidqi alla yusaddaka, aletapo ukweli nkutosadikiwa, kwa sababu yeye amezoea kunena uongo. Idha urifa alkadhabu bilkidhbi, ajulikanapo muongo sana kwa uongo, lam yazal ladai nnasi, hatoacha mbele za watu kadhaban, kuwa huu ni muongo, wa in kana sadikan, hata siku nyingine akaamua kusema ukweli. Lakini sikilize huu mwisho asema, wa min afati lkadhabi nisyanu kidhbihi, katika maafa hujirongo sana nkusahau uongo wake. Wajua nkweli, wallahi sallallahu alayhi wasallam, mafhum, wakad sadaqa almustafa sallallahu alayhi wasallam. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khaira au si hadithi sahihi? Yoyote mwenye kumwamini Mungu na siku ya mwisho, basi anapoamua kuzungumza azungumzie kheri, ama amue kunyamaza. Kwa nini? Ukiamua kutemka wataka kuzungumza, kwenye maneno yako kuna mpango wa matendo yako. Sikia maneno ya Mtume, kwenye maneno yako kuna mpango wa matendo yako, si? Ehe, kwenye kutenda kwako. Isma, yaqulu al-Mustafa salatu rabbi wa salamu alayhi, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar, ukitaka kufanya jambo kwanza lizingatie mwisho wake. Ina maana gani? Ina maana Muislamu katika ulimwengu atakiwa awe mfalme wa vipimo, mfalme wa vipimo. Na yoyote anayetaka vipimo vya mambo asitake ushauri yoyote, aje antake ushauri Muislamu, kwa sababu ameteremshiwa kitabu cha kipimo. Mungu alozungumza kipimo mara nne kwenye kipande cha aya moja. Kwa Muislamu takawe na hisabu na vipimo vya kisampuli gani? Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wassamaa rafa'aha wa waza'a almizan alla tatghaw fil mizan wa aqimu alwazna bilqisti wala tukhsiru almizan. Nini hii? Ni kiwango cha mwisho kwamba Muislamu ataka kabla hajafanya jambo awe na mahisabu ya kisawasawa, ili kwenye kutemka kwake kwa atakalolitenda kupitia kwa kutemka kwake liwe halitadhuru halitaharibu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Kwa sababu kutemka kwako ndiko kutakupelekea kwenye kutenda, au sivyo? Ukitemka ikiwa maneno ya kheri na umeyafanya kipimo, basi inshallah mambo yote yatakuwa ni maslahi. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Qawlan sadida, maneno mazuri, maneno tamu ya ukweli. Ehe, natija yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza. Sasa halifaulu lililojengwa kwa misingi ya uongo, haliwezi kufaulu lililojengwa kwa misingi ya uongo. Wa sadaqa al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, fadilatu Sheikh Fauzan hafidhahullah, Nimepata nakala zake, asema husalimiki uko duniani maadamu hujakata pumzi zako. Sikiliza maneno haya, husalimiki uko duniani maadamu hujakata pumzi zako. Kwa hivyo kuwakati na hadithi mbili, sikiliza maneno ya wanavyoni. Kuwakati na hadithi ngapi? Mbili, moja kulia, moja kushoto, wewe uweko kati. Hadithi ya kwanza, upande wa kulia iweke man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, anayemwamini Mungu na kuamini siku ya mwisho aseme maneno ya kheri ama amue kunyamaza. Limadha? Kwa sababu Arabu asema anutqu khairun wasukutu salama, kutemka ni kheri uamuapo, lakini uamuapo kunyamaza nkusalimika, japo kuwa kipindi chulicho nacho hupati salama hata kwa kunyamaza. Ukinyamaza pia watu mbona siku hizi ule nkimya, sitaki kunena. Lakini sisi tuandame ramani ya wanavyoni, anutqu khairun wasukutu salama. Bwana Fauzan akasema iweke hapo, wewe kati. Ehe, upande wa kushoto asemaje? Upande wa kushoto iweke hadithi min husni islami lmar'i tarkuhu ma la yani, uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha yasiyomuhusu, kuwa kati. Kulia liangalie la kheri tu litemke, tutapata salama kwa Mungu. Kushoto halinihusu, sina habari nalo, hata likapigwa kamama na mamilioni ya watu, maadamu halinihusu, halinihusu. Lianna almustafa yaqul min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani. Mafhumu ikhwata aliman? Tayyib. Sasa katika maafa ya muongo siku zote ni sianu kidhbihi, husahau analolinena, kwa sababu ni mtu wa kupenda kunena sana. Au hakuna watu sampulio? Kuna watu wakitaka kuzungumza huzungumza peke yao, hawataki kunyamaza, kumpa nafasi na mwenzake kuzungumza. Sasa na ukiwa na maneno mengi huitwa tharthar kwa Kiarabu, na tharthar aweza akaitukana hajijui kwa sababu ya maneno yake mengi. Ndio kwambia ukitaka kuzungumza usiwe mikthar, maneno mengi, kwa sababu mwenye kukusikiliza ndiye anayeokota, wewe utasahau ulilolisema. Ukisahau ulilolisema, ukikumbushwa, wewe lakini ulisema kadhaa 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 kadhaa, waweza ukaruka. Na siku hizi kuna vifaa vinanasa, ukiruka ukaambia hii, angalia ulivyozungumza. Tumeelewana vizuri sana. Tanabahi sana katika masala ya uongo kabla hujasaini contract yako. Watalqahu dha fiqhin idha kana hadhiqan biidhnillahi alkarim. Na saha za mwisho ya hatari ya uongo na athari yake kabla hatujajichosa kwenye mto huu ni baada jalsati istiraha, kwenye maneno mawili matatu ya mmoja kati ya mahakimu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tumeona umuhimu wa ukweli, twaona hatari ya urongo na athari zake. Uongo popote una athari, tumefahamiana sana. Na uongo athari yake, ukishakulitemka lile la uongo, na kwa kuwa watu walimwengu siku hizi la uongo ndio hulikuza sana, basi hatari yake hata ukajitahidi kutaka kuonyesha ukweli ni kibarua kikubwa sana ndugu zanguni, kwa sababu likitoka limetoka, na watu siku hizi wako kwenye kuamini maovu kuliko mema, dhana mbovu kuliko dhana mzuri, uongo kuliko ukweli. Nitawapa mfano mmoja tu, si maneno ya siasa, ni miangaza ya Qur'an. Kuna mkweli zaidi ya Mungu au sivyo jamaa? Wa man asdaqu min Allahi haditha wa man asdaqu min Allahi qila. Hayangalia huo mkweli, huo mkweli Mungu ndiye aliyesema kwenye Suratun Nur, uchakaso wa kutoka kwake Kumchakasa mja wake Aisha radhiyallahu anha, bibi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia lilivyotoka na lilivyotangaa na lilivyozimwa na lilivyokuwa. Ikiwa hilo Mungu mwenyewe kafanya na aya iko katika Qur'ani, na mpaka leo shaka ziko kwa hili lisilokuwa na shaka. Je, likisemwa kuhusu Bahero, likisemwa kuhusu wewe, ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, hata nikajitahidi katika mimbar kupiga mikele mpaka nichapike damu, litakalosimama lile lile la uongo, kwa sababu hii fikihi tumeipata katika Qur'ani tukufu. Ndipo kwa sina habari, alhamdulillah rabbil alamin, sina joto, ni ukweli tu. Sasa hapa kuwasha tu ukweli bas, ili mtu asilaumike kwa Mungu. Tukua Suratun Nur, ni Mungu alosema innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Hani maneno ya Mungu, angalieni katika Qur'ani. Wale walokuja na uzushi kumbandika Bibi Aisha kwamba kwa amezini ni kikundi tu katika nini. Ina maana wachefuzi katika mujtama ni kikundi kichache, mkamati tu, kikamati tu kidogo chenye chea na sekar na mwandi, basi hapo tuleta uharibifu katika mujtama. Usbatun minkum ni Qur'ani, kwa hivyo pinga kwa Qur'ani. Lakini angalia Mungu kumwambia Mtume la tahsabuhu sharran lakum, musidhani kwamba hilo tangazo lililotoka kwamba kwa Bibi Aisha amezini ni shari kwenu, bal ni shari kwenu, bal huwa khairun lakum, bali ni khair. Ni kweli, kwa sababu aweza kujitokeza likatokea jambo likapigiwa pembe na watu na likaenea katika ulimwengu uovu wa hili jambo. Na mimi hapa niko naona habari salala, jamani, mbona hivi tena? Mimi kadhania ni shari, lakini kumbe ikawa nini? Ni khairi. Ndiyo mambo ya Mwenyezi Mungu. Kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mungu ndiye mjuzi, nyinyi hamujui. Kwa hivyo mimi na wewe tuangalie ujuzi wa Mungu kwenye khairi yangu na kwenye shari yangu. Usiangalie watu. Ukiangalia watu utajihukumu, mimi hivi nilivyofanya nshari, mbona mkao mwingi umeunga upande fulani, mbona mkao mwingi umeshikana, mbona wewe ni peke. Urongo. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Angalia katika masala ya ndoa, mume na mke tu, waambiwaje? Asa an takrahu shay'an, nyinyi waume kwenye masala wake huenda ukatukia jambo, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na Mungu akajalia khairi nyingi katika lile lililochukia. Kwa hivyo Waislamu watukufu, sisi hatujui mjuzi ni nani? Ni Mungu. Na khairi yangu na shari yako, na shari yako na khairi yangu, na khairi yangu na shari yako, na khairi na khairi na shari na shari. Hakuna mjuzi wa hayo. Mjuzi ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kipimo tulichopewa na sharia kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa kuwa ajabu kwa jambo la muumini, kwa sababu hili lataka imani. Mambo yake yote ni khair, ina maana hakuna shari. Ni atupe tafsiri Mtume, mbona hakuna shari, ni khairi tu. Ikiwa imani imekomaa kwako huwa ni khairi tu. Tafsiri ya hadithi ni kwa kuwa mumin afikiwapo na kheri, basi ile kheri ikimfikia hushukuru, ikawa kwake ni kheri, na afikiwapo na shari husubiri, ikawa ni kheri. Kwa hivyo kwa Muislamu hakuna shari, ni kheri, lakini kipimo ni imani. Na imani ziko wapi? Imani ziendeme mai ya mfumo kikwetu, mai ya kifuma, imani ifumie na maji. Tukimalizia khutba, kam min hasibin karimin kana dha sharafin. Sikia maneno, ni wangapi watukufu wakarimu walokuwa na sharafi, walokuwa na utukufu. Qad shanahu alkidhbu wasta alhayy idha amada Wamechefuka watu hawa kwa uongo katika nchaa wakati walipokusudia uongo. Kuna watu uketi kikao wakakusudia kunena uongo tu, na mtu akaanza kuzungumza akawa hupanga uongo tu. Sikia maneno. Wa akhirin kana su'lukan fasharafahu, na mwingine alikuwa ndhalili lakini akaja akatukuka, sidqul hadithi, kwa sababu ya maneno yake ya ukweli. Wa qaulun janabal fanada, na maneno ambayo yameepukana na mambo ya batili. Hataki mambo ya batili, maneno ni ukweli tu. Fasara hadha sharifan fawqa sahibihi, huwa kawa mtukufu juu ya rafiki yake. Wasara hadha wadhi'an tahtahu abada, na huwa kawa ni mtwevu chini yake siku zote. Mtu atakawe mkweli kwa sababu Mungu ni mkweli. Mtu atakawe mkweli kwa sababu mtume alotuma ni mkweli na mitume yote walikuwa ni wakweli. Akahitimika kwa Mtume Muhammad ambaye mpaka alipewa jina na makufari pia wakawa wanamjua ni as-sadiqul amin, msema kweli muaminifu. Kwenye neno lake tu alosema hili, inna raida, hakika kiongozi, mtume asema hakika kiongozi, la yakdhibu ahlahu, hadanganyi watu wake wala havi muongo. Huu ni mkondo wa pili tuloutimbua kutaka kwenda kuzungumza Uislamu na siasa. Je, Mtume Muhammad kafanya siasa? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ttaquu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. قيم الصلاة.